Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa
Mheshimiwa Spika, kwa misingi ile ile ya kibunge na kwa kuzingatia kwamba kumbukumbu za bunge hili tukufu zinadumu karne na karne na zitatumika na vizazi hivi na vizazi vijavyo, ni kuombe bunge lako tukufu kwa misingi ya kanuni ya 64 na kanuni mbalimbali za bunge la kudumu, basi kufuta paragrafu iliyopo katika taarifa ya msemaji wa kambi rasmi za upande wa pili inayozungumzia kuhusu tukio la Mheshimiwa Mbowe kwamba alitekwa na kuvamiwa.
atafuatana na Zainab Katimba.
Na hii inatokana na taarifa za kishahidi na misingi iliyopo katika sheria za kijinai, kwa sababu jeshi la polisi limetoa taarifa ya tukio zima lililotokea wakati Mheshimiwa Mbowe alipopata matatizo hiyo siku ya juzi. Kwa hiyo nikuombe utoe ridhia kwamba taarifa ile ya kambi rasmi iliyowasilishwa na msemaji iweze kuondoa kipengele kile, kwa kuwa kikanuni jambo hili iwapo lisipoondolewa litadumu vizazi na vizazi. Na kwa kuwa kilichosemwa ni taarifa ya uongo, basi nikuombe Mheshimiwa Spika uweze kuridhia kwenye eneo hilo. Lakini
Kwa nusu dakika tu, Mheshimiwa Halima, unatolewa ushauri tufute pale, tuondoe. Nakupa kanusu dakika kama una sababu, vinginevyo nyamaza, tuendelee. Shukrani, amekubali tuondoe. Endelea Mchengerwa.
nikushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua pia kwamba
Sekunde tu.
Amua unachoona kinafaa, kwa sababu wewe ndio una mamlaka.
Asante sana. Nachoamua mimi kwa sababu taarifa ya polisi tayari imetoka kwamba jambo la kutekwa na nini halipo wala halikuwepo, kwa hiyo tunaiondoa paragrafu hiyo kwenye Hansard. Endelea Mheshimiwa Mchengerwa.
Mheshimiwa Spika, kwa misingi hiyo hiyo ya sheria za kimataifa, tuwaombe ndugu zetu mashirika ya kimataifa na balozi mbalimbali hapa nchini zitambue kwamba taifa hili ni taifa huru. Masuala ya ndani ya nchi ni masuala ya uhuru wa nchi. Wakati fulani tumeona baadhi ya balozi zikitoa taarifa kuhusu tukio hili la kusikitishwa kutekwa kwa Mheshimiwa Mbowe. Kwa hiyo tuwaombe Mheshimiwa Spika wazingatie sheria za kimataifa kwamba Tanzania is a sovereign state. Hii ni nchi huru. Hatupaswi kuingiliwa kwenye misingi ile ile ambayo nimeizungumza hapo awali. Mheshimiwa Spika, nizungumzie hotuba iliyowasilishwa na Dr. Mpango. Mheshimiwa Spika, hotuba ya Mheshimiwa Dr. Mpango imejaa uzalendo wa hali ya juu, imejaa ujasiri, matumaini na dira ya taifa letu. Inazungumza tulipotoka, tulipo sasa na kule tunakoelekea. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, hotuba ya Mheshimiwa Dr. Mpango imejikita katika maeneo mengi, hususan kwenye eneo la afya, eneo la kilimo, elimu, eneo la elimu, maji, nishati na maeneo mengine. Sisi jumla wananchi wa jimbo la Rufiji lazima tuseme kwamba hotuba ya Dr. Mpango inaonyesha utekelezaji wa ilani kwa 100%. Mheshimiwa Spika, tumekamilisha utekelezaji wa ilani kwa zaidi ya 100%. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kazi kubwa iliyofanya. Lakini Mheshimiwa Spika, yako mambo mawili ya kuzingatia iwapo tunataka tufanikiwe kama taifa, iwapo tunataka tulipeleke taifa hili katika dunia ya kwanza, basi yako mambo mawili lazima tuzingatie. Jambo la kwanza ni aina ya utawala tulionao sasa. Mheshimiwa Spika, ili tuweze kwenda kwenye dunia ya kwanza, basi ni lazima taifa letu lizingatie kwamba namna ya utawala wa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli tuweze kwenda nao angalau kwa miaka 20, miaka 30. Ninaamini taifa hili litapiga hatua na litakuwa dunia ya kwanza kabisa. Ninasema haya kwa sababu ya maamuzi magumu ambayo rais wetu Dr. John Joseph Magufuli anayafanya. Lakini naomba nishauri kwenye eneo la upatikanaji wa kodi ambalo Mheshimiwa Dr. Mpango hajalizungumza vizuri kwenye taarifa yake ya hotuba. Mheshimiwa Spika, tunayo madini yanaitwa madini ya magadi, yani caustic soda. Mheshimiwa Spika, madini haya yanayopatikana katika mlima wa Oldonyo Lengai. Madini haya Mheshimiwa Spika, katika mlima ule yanatiririsha madini haya katika ziwa lile zaidi ya metric tani 1,300,000 Mheshimiwa Spika. Lakini kama taifa letu tutaamua kuyavuna madini haya, tunaweza kuvuna kila mwaka tani 360,000. Mheshimiwa Spika, nilikuwa najaribu kuangalia kwenye takwimu za soko la dunia, madini haya kilo moja yanauzwa dola 165. Inamaanisha kwa metric tani 360,000 ambayo tukiamua kuyavuna taifa letu tutapata dola bilioni 59 Mheshimiwa Spika.
Dola bilioni 59. Hizi ni fedha nyingi sana Mheshimiwa Spika. Tumuombe Waziri wa Fedha na wizara zote zinazohusika kuangalia uwezekano wa kuutilize madini haya. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa namna tutakavyoweza kuendelea kuchelewa, wenzetu wa nchi jirani kule Kenya wameanza kuutilize mto Mara. Maana ya kuutilize mto Mara, Mheshimiwa Spika, maana yake ni kwamba maji sasa hayataingia Serengeti. Lakini pia tukumbuke kwamba kuna flamingo wanaozaliwa katika eneo hili na kwamba flamingo wote waliopo Afrika, Mheshimiwa Spika, wanatoka katika eneo hili ambalo nalizungumzia. Nikuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha, basi muweze kuona uwezekano wa kufanya kuutilize madini haya ili taifa letu liweze kupiga hatua, na baada ya miaka 20 taifa hili litaweza kutoa msaada katika nchi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, lipo eneo.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mchengerwa. Mimi kama mhifadhi nikwambie usiwe na wasiwasi na flamingo. Flamingo wote wa Afrika Mashariki ni wa Tanzania. Ila huwa wakishazaliwa Tanzania basi wanakwenda Kenya, Lake Baringo, Lake Nakuru na kadhalika. Lakini wakishakuwa na kufika mahali pa kutaka kutaga mayai lazima warudi Tanzania, Lake Natron, Lake Manyara, Lake Eyasi na kadhalika. Wakishazaliwa vifaranga wakikua kidogo, wakishakuwa wa Tanzania ndio wanakwenda nchi jirani. Kwa hiyo kuna maajabu mengine ambayo Tanzania tumependelewa.